Mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaona jukwaa ni la kitofauti kabisa. Ukifika hapo utaona namna ambavyo setup ni kali, setup imenyoka kabisa na hakuna mbambamba, na ukiangalia, au sio bana, ile imekaa kule, imekaa swadakta kabisa, na ile kule ndio jukwaa kubwa. Ukiangalia kule ndio jukwaa kubwa, ina maana wasanii watasimama pale kwa ajili ya kuweza kutoa show, lakini hapa katikati hapa watu wa production kama ambavyo unaona kuhakikisha kumbukumbu zinakaa, makameramani na nini hapo katikati, VIP, regular, mambo yanakaa swadakta kabisa bana. Ni miongoni mwa show ambayo naweza nikasema itakwenda kutengeneza kumbukumbu na historia isiyofutika ndani ya Mwanza, kwa sababu miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava, kila mtu anakuwa anakumbuka jambo lake, kama ambavyo umetoka kusikia. Kuna mwingine wimbo tu ulimpatia bwana, ulimpatia mpenzi na ndoa ikaendelea mpaka hivi sasa, na mwingine alipata mke kupitia wimbo huo, na pengine kuna mtu alipata kazi kupitia wimbo. Kwa hiyo moments ndio kitu ambacho kinazingatiwa zaidi, na ukizingatia kwamba muziki wa zamani ni muziki ambao unaishi, watu walikuwa wanatuliza akili, wanatoa kitu ambacho kinaishi, tofauti na sasa hivi. Naweza nikasema sasa hivi watu wanafanya muziki ambao ni bubble gum, maana ya bublish, Big G, yani mtu anatafuna asubuhi, dakika 2 utamu umeisha, wimbo umeisha. Lakini ngoma za zamani mpaka hivi sasa zinaishi na zinabeba ujumbe ambao mtu akikusikiliza hata leo anaweza kujifunza kitu kikubwa kabisa. Ndiyo maana sisi tumefunga safari kutoka tulikotoka mpaka hapa The Climax kuhakikisha kwamba hatupitwi na show hii ya miaka 30 ya Bongo Flava. Kudos kwa waanzilishi wa tamasha hili, kudos kwa watu ambao wanawezesha tamasha hili kuweza kufanikiwa ili kila kitu kiweze kukaa sawa. Tupo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa swadakta. Ifada the Great anahakikisha kwamba anaweka moment zinakuwa sawa. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka bwana. Chao.